Shaaban ni sunna, ikiwa utafunga wote mzima ni sunna, ukaamua kuchagua siku maalum ni sunna, usije ukachagua Jumaa peke yake tu, usije ukachagua Jumamosi peke yake. Hiyo siku kama siku hiyo itakuwa imekataza. Lakini ukiamua nafunga Alhamis, nafunga Aljumaa, umefanya jambo la kheri kubwa sana. Nafunga Alhamis na Aljumaa na Jumamosi na Jumapili, Jumatatu na kwenda kazini nitapumzika, basi umefanya jambo la kheri. Tumefahamiana eh? Naam. Naam.
Umezungumza kitu ambacho kizuri sana ambacho kutufahamisha kuhusiana na masuala ya utukufu wa miezi mitukufu na kufanya ibada, ingawa bado utatanishi ambao wenzetu wanao ambao wanajaribu kuwavunja moyo wale ambao wanakuwa wanafanya, kwa sababu tuna kamera ambayo ina rekodi hii na watu wengi watapata faida. Tukataka ziada uweze kutupa maelezo ya kina. Tukizungumza katika huu mwezi wa Rajab, nafikiria kuna mwezi 27 ambayo ni siku ambayo tunaita siku ya Miraji, ambayo takriban sisi tumewakuta wazee wetu wakifunga na watu wema tumekuta wakifunga, na sisi tukawa tunafunga, tukawa tunapata challenge kubwa sana kwamba nyinyi mnafunga siku ya Miraji na mnasema kwamba Mtume kafunga. Hii ni uongo na uzushi mkubwa sana, na waliokuwa wanasema ni watu ambao wana ilmu, ambao walikuwa na magrupu makubwa makubwa ambao wanayo. Umeona? Sasa ikawa kitu hichi kuna watu ambao walikuwa wakifunga na wakawacha. Kwa hivyo hili swala la mwanzo. Lakini la pili, katika mwezi wa Shaaban kuna kitu inaitwa nisfu Shaaban, na wengine Waswahili wanasema kasmati riski, sijui kama hichi kitu kama hicho wanakizungumza. Wanasema huu kufunga mwezi 15 ni uzushi, tena uzushi ambao mmemtungia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na angalikuwepo leo angalikuwakana. Lakini nafikiria tumekuja kuangalia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana mtu anafunga mwezi 13, 14 na 15 ambao zimekuja. Anasema hii ndio sunna iliyokuwa inatakiwa, sio nyewe mnachagua mwezi 15 mnasema kama Mtume kafunga. Umeona, hata ikiwa kama kitu kama hicho. Swala la pili hilo katika funga. Swala la tatu katika funga hiyo hiyo, wanasema nyinyi mnapofanya tofauti na Mtume ambavyo anakutoleeni mafunzo au anakufundisheni. Katika siku 6 za kufunga katika mwezi wa Shawwal, Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua Kiarabu uzuri sana katika kufahamisha. Kasema kwamba funga inafatilizwa baada ya ile siku ya mwanzo tu unaftari, siku ya pili yake uanze funga ya 6. Lakini nyewe mnafunga sijui siku moja, mnakaa siku 3, mnakuja kufunga siku nyingine moja. Hivi ndio Mtume alivyokuwa akafunga. Sasa masuala matatu tu hayo kidogo tunataka utuweke sawa tu.
Suala la mwanzo linahusu utukufu wa Rajab, ambao huu utukufu wa Rajab kuna watu wanahusisha siku maalum kama mwezi 27. Sawa eh? Tumesema mtu innamal a'malu binniyat, ile nia yako wewe. Tulisema hapa usiseme mimi nafunga mwezi wa Rajab kwa sababu mtume kafunga. Ile kitendo ukisema mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga, utatakiwa ulete ushahidi wa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga. Utukufu wa kufanya ibada ya funga haupatikani tu kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya nini? Kafunga. Kuna hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam imesema, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina annari 70 kharifan, atakayefunga siku moja fi sabilillah. Na hii fi sabilillah wametofautiana, lakini niliwahi kukuta maneno ya Bin Baz mara moja akasema hii neno fi sabilillah haiwezekani vitani. Sawa eh? Kwa sababu vitani mtu anatakiwa afanye nini? Ale, atakawa, awe na nguvu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupigana. Hii fi sabilillah ni sawa sawa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kwa hiyo fi sabilillah manake umefanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote atakayefunga siku yoyote ile moja tu, basi fadhila zake Mwenyezi Mungu anamweka mbali na moto wa Jahannam kwa miongo, au anasema kwa kharifu. Wanazuoni, mimi nilikuwa nikifahamu mwanzo hii miongo 70, manake kama ile kwenye mwaka kuna miongo mingapi? Minne. Nimekuta wanazuoni wamesema la, neno kharifu hapa kuwa katika huu mwaka mzima kharifu inakuja mara moja, sawa eh? Kwa hiyo kharifu hizi ziwe 70, maana yake ni miaka mingapi? 70.
Sijui tumefahamiana fadhila za kufunga siku moja tu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku moja tu, iwe siku yoyote ile, iwe kwenye Ramadhani, iwe kwenye hii Ramadhani ni faradhi, iwe kwenye Shaabani, iwe kwenye mwezi wowote unaojua wewe. Sijui tumefahamiana. Sasa mtu akasema, mimi nimesikia kuwa